Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kama tunavyojua, mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kwa kasi na lazima tutafute njia mbadala ambazo zitaenda kutusaidia hususan wale wakulima wadogo kuweza kukabiliana na hali hiyo. Kwa sababu hiyo, CAREINTERNATIONAL pamoja na Wageningen University, International Center for Tropical Agriculture, that CIAT, waliweza kuja na mradi mdogo ambao wa utafiti tunaoita Climate Smart Agriculture Super, CSA Super. Super ikisimama kwa niaba ya Agriculture, Sustainable, Productive, Profitable, Equitable and Resilient. Kwamba ni Climate Smart Agriculture. Najaribu kutafuta neno la Kiswahili silipati vizuri, Climate Smart Agriculture, lakini kuangalia kwamba kuna uendelevu, uzalishaji unaboreshwa, kunapatikana faida, kunakuwa kuna usawa na vile vile kuweza kujikimu. Ulikuwa ni mradi mdogo ambao unataka kufanya utafiti kuona ni models gani ambazo zitaenda kuwasaidia wakulima kuweza kujikimu. Tukiangalia wenzetu nchi za mbali, naweza nikasema development countries, ukikompare na nchi za kwetu, tumekuwa na hatua ndogo ndogo sana, ama tumekuwa tukienda taratibu kuona namna gani tunaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, especially tukiongelea masuala kwa swala la ukulima. Tumeendelea kuona kwamba kunatokea hasara pamoja na hatari hasa hasa kwenye kipato, na tunaambiwa mpaka ifike mwaka 2050 waathirika wa mabadiliko ya tabia nchi haya wanaweza kufikia milioni 500. Hapo ni kwa Afrika. Lakini Tanzania takwimu zinatuambia mpaka 2030 tunaweza tukafikia watu milioni 150. Sasa tukiangalia 500 to 50 kwa 2050 na Tanzania watu milioni 150 ndio ambao watakuwa wanaathirika sana sana, wakulima watakuwa wanaathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunataka kuangalia ni practices gani ambazo zitasaidia kuona tunakuza kilimo, kinakuwa ni kilimo endelevu, kinakuwa ni kilimo cha kujikimu. Tunaweza kuona namna gani tunasaidia kutokutokea kwa hewa ya ukaa. Nadhani kama wote ambavyo tunaelewa, mwezi uliopita tuliweza kufanya marekebisho ya mkakati wa mabadiliko ya tabia ya nchi, ni namna gani tunaweza tukatumia framework ile kuona tunajiweka vizuri, na CARE ikiwa mstari wa mbele katika kushiriki kureview mikakati hiyo, basi tukaona ni wakati muhimu tuendelee kufanya kwa vitendo. Ndipo ambapo tukawa na wenzetu wa Wageningen University ambao ndio walikuwa wadau wakubwa kwa maana ya wafadhili wakubwa katika research hii, wakishirikiana na CIAT pamoja na SUA na CARE kufanya utafiti mdogo kwenye vile vikundi ambavyo tumekuwa tunafanya navyo kazi, kuona je, kuna models gani ambazo zitawasaidia wakulima hawa kuadapt to climate smart agriculture practices. Na tumeona mara nyingi kumekuwa kuna michakato, lakini michakato hii haiwapi nafasi ama haiwahusishi wakulima wadogo kuona wana participate fully, kutoa mawazo yao na kusema ni kitu gani ambacho kinaweza kikawasaidia ama wanaanza namna gani. Hiyo ni kutokana na kwamba kumekuwa kuna they are quite poor, naweza nikasema hawana kile kipato cha kuweza kuingia na kununua hizo technologies. Nadhani wenzetu tunajua baadhi ya technologies ambazo tunasema zinaweza zikawa endelevu zimekuwa kidogo ni ghali. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo wakulima wanaweza wakapata pesa ili waweze kuadapt kwenye hizo practices, hiyo likawa ni ngumu. Kwa hiyo tukasema tuone kama tunaweza kupata model. Tayari tuko na vikundi ambavyo vinafanya kazi, vikundi vya wamama, vikundi vya vijana na vikundi vya wakulima.
Lakini kama mnavyojua CARE tukijikita sana sana kufanya kazi pamoja na wanawake, wasichana pamoja na vijana. Tumeenda kwenye vikundi tupate kujua, je, zile models ambazo zinatumika kwa sasa tunawezaje kuzitumia zika upscale, wakulima wakaweza kupata zile teknolojia ili dunia yetu ikawe salama. Najua muda mchache ufuatao tunaweza tukapata kusikia zile outcomes ama baadhi ya results ama models ambazo wenzetu wamezifanyia kazi kuona kama zinaweza kutusaidia ama zikawasaidia wakulima. Kwa hiyo lengo kuu ni kujifunza. Nadhani tuko na wenzetu wa SUA watatupa taarifa, tuko na wenzetu wa Wageningen University na wenyewe watatupa taarifa ili tuweze kuona tutakaporudi tunawezaje kwenda kuzifanyia kazi. Je, models hizi zinaweza zikawa upscaled kule kwenye vikundi vyetu, zinaweza zikawa upscaled kule kwenye maeneo yetu, na baadaye basi kuona inakuwa ripple effect kwa nchi nzima. Kwa hiyo niwakaribishe sana, niombe kwamba tuwe makini na pale ambapo tutashindwa kuelewa ni tunafanyaje, tuwe wazi, tuweze kuchukua maswali, tuweze kueleweshana, kwa sababu kuishi kwa usalama ama kuishi kwenye mazingira ambayo ni salama bado ni jukumu la kwetu kila mmoja. Kwa hiyo ni washukuru na niwakaribishe na niseme learning and sharing hii ama close out meeting imefunguliwa rasmi na karibuni sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.